Kwanza ile kanzu nilala nayo, nivaa nikalala na mkanda mpaka asubuhi. Sasa nimeamka kanzu imekunjamana, kumbe nimelala nayo.
Safi. Ndio.
Kwa ile furaha ile ya kuvaa kanzu kwa mara ya kwanza. Haya mavazi mnapata sio ya kuchezea chezea, ni ya kuvaa kwa ibada.
Ndio.
Basi mimi nilikuwa nafikiri kwa ibada, maana kila ninapovaa nipige ishara msalaba kwanza.
Ndio.
Kumbe baadaye nikaona sipigi ishara msalaba, navaa tu. Lakini ilikuwa kazi kweli kweli siku ya kwanza. Kama mwingine alikata tamaa, alikuta naenda na basketi na Kigangoni, akasema kama upadi ndo mimi siendelee na upadi. Akaacha upadi.
Akaacha.
Sasa hivi ni daktari kwa Muhimbili. Wakati wa kutoa sadaka mama akanipatia hela senti 5 wakati ule. Nikaenda kutoa sadaka. Nikajua hapa sasa kuna maanake malipo, ninatoa nanunua kitu. Wakati wa kukomunika, mama akaenda kukomunika, akaniambia nibaki. Nikasema sasa mimi nibaki, mbona na mimi nimetoa ile hela?
Ndio.
Nikamwambia mama, mbona na mimi nimetoa?
Ulifikiri umenunua kitu?
Ile maana unanunua mkate.
Ndio.
Mimi ni Mbena.
Ndio.
Alafu unaenda kuwafanya nao kazi ni Wahehe.
Ndio.
Kwa hiyo lazima kuanza kujizingarisha ukafanyika kwa na wewe ni Mhehe.
Salamu kutoka Mafinga, Jimbo Katoliki Mafinga. Ninayo furaha kukusalimu nikikualika tena kwa mara nyingine katika kipindi cha Safari ya Wito. Leo tunayo heshima ya kipekee ya kuzungumza na Mheshimiwa Padre Romulo Mkongwa ambaye basi mwaka 2026 yeye anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya miaka 30 tangu alipowekwa wakfu katika daraja takatifu ya upadre. Ilikuwa ni tarehe 19 ya mwezi wa 6 ya mwaka 1996, takriban miaka 30 iliyopita. Imekuwa ni safari ya namna gani? Karibu tusafiri kwa pamoja na tuyafahamu yaliyo mengi. Ninaamini basi utakwenda kufurahia, utakwenda kujifunza, lakini pia utakwenda kuinuliwa kutoka eneo uliopo kwenda katika eneo lingine kupitia mambo mbalimbali ambayo tunakwenda kuyazungumzia kwa siku hii ya leo. Mimi ni Eric Pasco Jr. nikiwa naye ndugu yangu John Albert Samki. Karibu. Baba Romulo Mkongwa, nina furaha tena kukualika hapa. Kwa yule ambaye leo anakuona kwa mara ya kwanza, anajiuliza Padre Romulo Mkongwa ni nani, alizaliwa wapi na hivi sasa anafanya utume wake sehemu gani? Karibu tushirikishe kwa ufupi tu historia ya safari yako.
Asante. Kama mtangazaji ulivyosema, ninaitwa Padre Romulo Mkongwa. Babangu anaitwa Winfried Mkongwa na mama yangu Victoria Semgulunde.
Ndio.
Nimezaliwa Njombe tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 1966.
Ndio.
Hivi ni mwaka wa 60 sasa. Na baada ya kuzaliwa baba yangu alifanya kazi serikalini, kwa hiyo tulihama kutoka Njombe, na ndio maana nilikuja kuingia seminari huku Iringa, kwa sababu baba alikuwa anafanya kazi serikalini na sababu ya kuhamahama, basi tukafikia huku.
Ndio.
Na kwa kweli ni wa parokia sasa ya Igole. Nimepata upadi parokia ya Ikwega, sasa kigango kile kimepata hadhi ya kuwa parokia, ndio niko Igole. Baada ya kumaliza darasa 7 niliingia pre-form 1 Tosamaganga mwaka 1981 mwishoni mwa mwaka tarehe 3 mwezi wa 12 81.
Ilikuwa ni mwaka gani huo? Ndio. Ndio.
82 tuka yote ni pre-form 1, 83 tena tukaanza form 1 mpaka kumaliza form 4, 86 nikaenda Kasita seminari Mahenge form 5 na 6, kaingia Peramiho.
Mahenge. Ndio.
Miaka ile alipokuja Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili Mtakatifu alitukuta huko Peramiho,
Bila shaka ni Septemba mwaka 1990.
ndio ni kwa sasa mwaka wa pili wa falsafa.
Ndio. Ndio.
Nimepata upadri mwaka 96.
Ndio.
96 ile tarehe 19 mwezi wa 6.
Ndio.
Sasa unaweza kuona nilipopata tu upadri, kabla yake nilipokuwa mseminari nilipelekwa parokia ya Mgololo nikiwa mseminari.
Ndio.
Kwa hiyo mwaka wa kichungaji nimefanyia Mgololo
Mwaka mzima wote ule.
miezi 6 nusu, nikapelekwa Isimani aliko Baba Maliva.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa nilipopata upadri nilirudishwa tena Mgololo 96 ile imekaa miaka miwili na nusu Mgololo.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye nikawa nilipopata nafasi kwa paroko nilipelekwa Ilole ambako huko nimekaa miaka 21.
Ndio.
miezi miwili. Alafu tena nikarudi Mgololo. Kwa hiyo sasa nina miaka miwili, nina miaka 6 sasa Mgololo kijumlisha, maana yake parokia ninazozijua mimi kwa utume ni mbili tu, Mgololo na Ilole basi 21.
Ndio. Ambako umekaa miaka 21.
Na huko nimekaa sasa kijumlisha miaka miwili ile na nusu ya kwanza, sasa miaka 6, miaka 8. Kwa hiyo jumla yote miaka yote takriban 30 nina parokia mbili tu za utume.
Ndio. Ndio.
Ndio. Na basi kwa historia naweza nikaishia hapo.
Asante sana baba. Safari ya miaka 30 katika wito wa Mtakatifu Upadre kwako imekuwa ni safari ya namna gani unapotafakari?
Kwanza ni safari nzuri nzuri yenye changamoto nyingi.
Ndio.
Toka mwanzo na nimeanza kazi hiyo utume, ilikuwa kwanza ina changamoto enzi zile, sio kama sasa.
Ndio.
Kulikuwa na mambo mengi, ugeni, unapata uparoko ukiwa na umri mdogo. Mimi nimepata na miaka 2 tu ya upadre. Alafu unaenda kuanza parokia ile nilienda kuanza Ilole, nilikuwa miaka 8 niko peke yangu. Kwa hiyo nilikuwa naletewa bila paroko msaidizi miaka 8.
Hauna paroko msaidizi. Ndio.
Unaletewa tu mseminari, unaishi naye, huyo ndio anakuwa msaidizi wako.
Ndio.
Kwa hiyo nimekaa na wasaidizi wengi kama Baba Askofu Mihali, nimekaa naye kama mseminari, kina padri Baba Askofu, makamu wa Askofu Francisco Msofu, nimekaa naye kama mseminari, mkurugenzi wa hospitali ya Ipamba Baba Benjamin Mfaume, nimekaa naye kama mseminari. Emil Kindole paroko wa Inyabura nimekaa naye kama, hata paroko sasa wa Ilole nimekaa naye kama mseminari. Kwa hiyo waseminari wengi unapata hao kwa mwaka mmoja, basi hao ndio unafanya nao kazi na kama wasaidizi wako kwa miaka 8.
Ndio, ndio. Kama wasaidizi, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kwa sababu upungufu wa mapadri ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba ilibidi ifanyike hivyo tu, hakukuwa na namna nyingine yoyote.
Ndio.
Na wakati huo sio kama sasa magari yako mengi, unatumia baskeli.
Ndio.
Unatumia baskeli sana. Baskeli labda kama gari unapata, basi unapata ile gari ambayo ni kwa kweli ni scraper, unafanya nayo kazi hiyo hiyo. Na basi hiyo changamoto nyingine ilikuwa changamoto za afya.
Ndio.
Kwa sababu ya mazingira, joto na nini, mbu wengi, malaria sana. Kwa hiyo changamoto za afya zilikuwa ni nyingi pia.
Ndio.
Changamoto nyingine vigango, umbali wa vigango. Yaani kutoka parokiani kwenda kigango kingine unakutana, lazima uende kalale huko huko. Unasafiri unaenda kulala huko huko, na pengine umeenda na baskeli, kwa baskeli au gari yenyewe unafika haiwezi kupanda milima, unaiacha bondeni hapo, unakwenda kwa mguu. Ukimaliza unarudi kuikuta gari yako, basi unaendelea na safari hata kama ukikaa siku mbili.
Ndio.
Changamoto zilikuwa nyingi. Pia changamoto za kuelewa kwa mazingira, yani mimi ni Mbena, alafu unaenda kuwafanya nao kazi ni Wahehe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima kuanza kujizingarisha ukafanyika kwa na wewe ni Mhehe.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa kazi ngumu sana mwanzoni, lugha, alafu namna ya kujaribu kwamba huyu utamaduni huu hawapendi hawa, hiki hawakipendi, hiki wanakitaka.
Ndio. Na umetoka jamii tofauti pia.
Kwa hiyo unaweza kuona unajikuta umeingia kwenye mazingira magumu. Mwanzoni nilikuwa siwaelewi, hawanielewi. Nimekaa hivyo mpaka miaka 2 siwafahamu, sielewi wanachotaka na mimi na wao hawanielewi ninachotaka. Kwa hiyo lakini baadaye tunakuja kuanza kuelewana, kwa sababu ilibidi nifanye kazi kubwa sana ya kujifunza mila na desturi zao za kuweza namna gani niweze kuishi nao vizuri.
Ndio. Ndio.
Changamoto hizo. Changamoto nyingine, vigango vingi vilikuwa vijajengwa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ilikuwa ina kazi ya kuanza kujenga vigango. Yaani vigango, parokia ina vigango, nilikuta ina vigango 10. Kwa hiyo ilinipasa niongeze vigango vingine kwa sababu ya umbali. Unaona kabisa kigango ilipo jumuiya na ilipo kanisa kigango ni mbali, saa nzima mtu anatembea. Kwa hiyo niongeze vigango kutoka vigango 10 nikafikisha mpaka vigango 23. Lakini pia ujenge makanisa humo. Kwa hiyo nilifanikiwa kujenga makanisa 14, lakini kwa changamoto ya kuwaelekeza na kusaidiana kufyatua tofali na kadhalika na kadhalika.
Makanisa 14 katika miaka 21.
Miaka 21. Kwa hiyo ilikuwa Niliona kama ni changamoto kwa sababu lazima ufanye nao kazi.
Hongera sana baba. Ndio.
Ukiwaacha kigango kimoja niliwaacha wafyatue tofali na katekista, na baada ya mwezi mmoja wana tofali 500. Kwa hiyo zitatosha nini? Kwa hiyo ilibidi nikae huko huko, naenda kukaa huko huko.
Hazitoshi.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto ya kuishi nao kwanza, ujue wanafanya nini, kufanya nao kazi na kadhalika. Changamoto nyingine ni mila na desturi zao. Desturi zao wao pengine wanaenda kuchanganya Ukristu, kuchanganya na mila zao. Lazima ujifunze kwa nini wanafanya hiki na kwa nini hawafanyi hiki.
Ndio.
Kwa hiyo unapoanza kuwarudisha kwamba hiki hapa mnachofanya si sawa, inaleta ugumu sana. Inaleta ugumu sana na wanaona kama waingilia kwenye mambo yao.
Ndio.
Na hivi bahati nzuri nilikuwa nimesoma kitabu kimoja kinachosimulia historia ya Wakonsolata. Mwenye heri Yosefu Romano wakati huo anapowatuma Wakonsolata kuja kufanya kazi Afrika, aliwaambia kwamba mtawakuta huko wana mila na desturi zao, msiziingilie, waacheni, zitapotea zenyewe. Sasa anapofika, niliposoma ile habari nikasema, lakini mimi nisionekane naingilia mila na desturi zao, lakini kwa hili hapa hapana, hili hapa tubadilishe.
Ndio.
Kwa hiyo kufanya utamadunisho kwenye mila zao na desturi zao.
Ndio.
Changamoto hizo. Lakini basi ningeweza kusema kwa kifupi, changamoto zilikuwa ni nazo kuweza kukumbuka ni hizo.
Asante sana baba, ni kushukuru sana. Umetupitisha kwa ufupi katika historia, lakini pia umetupitisha kwa ufupi katika changamoto, lakini katika changamoto pia umetushirikisha habari njema, makanisa 14 katika miaka ile 21 ya upadre na sasa ni miaka 30. Hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya utume huo. Baba Romulo, kwa nini ulichagua kuwa padre na sio katika wito mwingine wowote? Nini hasa kilichokuvuta wewe kuwa padre?
Kwanza unajua mimi nimesema nilikuwa Njombe.
Ndio.
Kigango chetu kiko mbali, kinaitwa Ngalanga.
Ndio.
Kwa hiyo si jirani sana na jimboni pale. Walikuwa wanaita maili 5. Hivi hivi wanaitwa maili 5. Maana sasa kilomita chache hivi. Sasa ilikuwa ni sikukuu ya Ekaristi Takatifu. Tumeenda huko Kigangoni, tulikuwa nasali kwenye kanisa ambalo lilikuwa kanisa anaongoza katekista. Alafu katekista mwenyewe mimi nilikuwa namuogopa. Sasa alikuwa ni mganga wa kienyeji. Katekista afu ni mganga wa kienyeji, nilikuwa namuogopa. Sasa huyu katekista mganga wa kienyeji au ataongoza ibada. Sasa siku hiyo tumeenda kanisani Jumapili hiyo sikukuu ya Ekaristi Takatifu, watu wote tuliambiwa tuende huko, na mimi wakati na miaka sasa 5.
Ndio.
Miaka 5 au 4.
71, 70, 71 hiyo.
Hapana, 71 ndio. Tumeenda kule, nikaona yule padre kule mbele anafanya mikono hivi, afu anasema maneno, watu wanajibu. Kasa huyu jamaa anasema peke yake, afu watu wanajibu. Wakati wa kutoa sadaka, mama akanipatia hela senti 5 wakati ule.
Ndio.
Nikaenda kutoa sadaka. Nikajua hapa sasa kuna maanake malipo, ninatoa nanunua kitu. Wakati wa kukomunika, mama akaenda kukomunika, akaniambia nibaki.
Ndio.
Nikasema sasa mimi nibaki, mbona na mimi nimetoa ile hela?
Ndio.
Nikamwambia mama, mbona na mimi nimetoa ile maana unanunua mkate.
Ulifikiri umenunua kitu? Ndio.
Sasa ameenda amerudi, na unajaribu kumwambia na mimi naomba niende, ni kwa sababu nimetoa na hii hela. Akaniambia nyamaza kimya. Sasa alivyonyamazisha, nilisikitika kwamba hela yangu nimetoa, alafu huyo mtu alafu wanakula, ni kwa sababu walikuwa wanafunga macho hivi. Wanapofunga sasa, wanaona aibu walivyotunyima sisi wadogo. Wanaona aibu. Alafu wanatuonea aibu, alafu tena wakati wao wenyewe ndio wamekula peke yao.
Ndio.
Na yule padre anagawa kwa wakubwa tu, wadogo hapa. Ilikuwa nimesema hii sikukuu ya Ekaristi. Baada ya hapo nikaona kukaa na mama, so labda nihamie kwa baba mdogo. Alikuwa baba mdogo upande mwingine wanakokaa wanaume. Nikahamia kule. Wakati wa maandamano yameanza ya Ekaristi, tumetoka, ilikuwa wakati ule ni mwezi wa 6, lakini mvua inanyesha ile Nyahenge.
Ndio.
Baba mdogo akawa ameniweka mabegani, amenichukua ameniweka mabegani.
Nilikuwa naangalia nyuma yule padri yule. Kwanza kanisani anapewa hela, alafu anagawa mikate kwa wakubwa, sisi wadogo anatunyima. Pale sasa sisi tulikuwa tunanyeshewa na mvua ile, alafu yeye amefunikwa na ile
Tenti fulani limetengenezwa.
amefunikwa anatembea nayo, alafu anatumulika.
Ndio.
Mimi sasa hii nzuri hii.
Ndio.
Basi nilivyoona hii nzuri nikasema sasa, tuliporudi nyumbani tu, sisi tulikuwa na kondoo pale nyumbani. Wakati wa kuchunga nikasema, mi jamani, mimi ndo sasa mimi ndo padre. Kwa hiyo msiwe mnanisumbua sumbua hapa, mi padre. Halafu tena kulikuwa na kuna matunda fulani yanaitwa miwengi. Miwengi inakuwa kwenye miti midogo midogo hivi. Nikawa naenda kuchuma ile miwengi tunaweka kwenye makopo. Sasa wakati wa kula ile miwengi nawaambia jamani, hata wakubwa kwa umri walikuwa ni wakubwa. Naambia sasa nawalisha mimi. Mimi ndio padre, niwalishe wote mfanye hivi.
Unawakwamisha yani.
Kwa hiyo nikawa nawalisha. Sasa tumeenda kwa ratiba hiyo kulishana, mwishoni ile miwengi kaisha.
Ndio.
Ile ya mwisho kabisa ilibaki tulipochuma chuma, miwili ilikuwa mikubwa, midogo ilikuwa mingi mingi midogo. Mimi ile mikubwa sikuchuma mimi, walichuma wao.
Ndio.
Mimi nikala ile mikubwa. Midogo nikawalisha wao. Kesi ilikuwa mbaya, wakanikamata, wakaanza kunipiga.
Ndio.
Sababu huko napiga, shangazi yangu akasikia kuna kelele huko, akaja akasema nyinyi mnafanya nini hapo? Wakasema yeye amekula miwengi yetu.
Ndio.
Sasa amekula. Mwingine akasema alikuwa anajidai yeye padre. Sasa anasema kwa Kibena, ati mwene ye padre. Shangazi akasema uruhusiwi kusema neno padre kama wewe sio padre.
Ndio.
Na uruhusiwi kumsema padre. Kwa nini nyinyi mnafanya hivyo? Ukisema hivi makucha yanakuwa hivi, halafu ulimi unakuwa hivi. Tukaogopa. Kuanzia hapo hatukusema tena habari za padre.
Ndio.
Lakini mimi ilikuwa ndani imeshakaa na tamani kwa padre.
Kwa hiyo hamu yako iliongezeka.
Ikaanza sasa inaongezeka.
Ndio.
Bahati mwaka ule ule mwaka 71 tukahama. Baba alipomaliza masomo yake aliporudi tukahamia Mufindi huku. Kwa hiyo basi mimi ile hamu ikawa inaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa naenda, ikiwa kuna misa mbili basi mimi lazima niende nazo mbili na zote nikiwa mdogo naenda hivyo hivyo. Na babangu akajua, akanitengenezea kanzu. Kwa hiyo nikawa navaa kanzu kutoka nyumbani, navaa kanzu naenda kanisani na kanzu hiyo, wengine wanaita Muislamu, wengine lakini ilikuwa ni kanzu navaa. Kwa hiyo kunitengenezea mazingira ya kwa kutamani kwa padre.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo niwenda hivyo.
Baada ya hamu hiyo yote, bado kuna padri yeyote ambaye ulikuwa unamtazama kama mfano wako wa kuigwa?
Kwa kule sasa yule padri yule mzungu maana hatukuonana tena, sikumuona tena.
Tena ndio. Ndio.
Huku kwingine sasa ilikuwa sikuwa na mtu ambaye namuiga, kwa sababu aliye paroko nilipofika umri mkubwa mkubwa walikuwa ni mapadi wazungu. Na mimi nilikuwa naona kwa mzungu wa Consolata sitaweza kuwa mzungu.
Wa Consolata bila shaka. Ndio.
Kwa hiyo hiyo kuangalia padre kama padre nilikuwa sina, isipokuwa nilikuwa najiangalia mimi mwenyewe. Na mamangu alikuwa na kila kosa nikifanya anasema mapadi hawafanyi hivi, ukifanya hivi mpadri hawafanyi hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ile sema mapadi hawafanyi hivi nilikuwa najiangalia mwenyewe, nisifanye hiki, nisifanye kile, nisifanye hiki, kwa sababu sikuwa na mwingine. Na bahati njema tena, baada ya padri yule Mkonsolata kuondoka, alikuwa anaitwa Padri Luciano Colombo, akaingia Padri Sanga Maulilio. Maulilio alikuwa ni mkali sana. Kwa hiyo sikuwa nimeweza kuangalia kwamba nitakuwa padri mtindo ule, kwa sababu alikuwa anapiga hata sisi tukikosea sakristiani vibao. Kwa hiyo sikuangalia tena padri kwamba nitaiga kutoka kwa padri mwingine. Na
Uliamua. Ndio.
hiyo mimi nilijaribu kuwafanya waseminari wangu wote waliopita kwangu na wale niliowaingiza mwenyewe. Nikamwambia jamani, msini mingine naweza nikakosea afu mkapotea, ila ninachowaelekeza fanyeni. Msige mimi nafanya nini, kwa sababu pengine kama mwingine alikata tamaa, alikuta naenda na baskeli na kigangoni, akasema kama upadi ndo mimi siendelee na upadi, akaacha upadi.
Akaacha.
Sasa hivi ni daktari kwa Muhimbili.
Akaacha kwa sababu aliona ni kama mateso hivi. Mapadri wengine wanatumia magari afu unatumia baskeli.
Baiskeli, yeah.
Japokuwa baskeli yangu ilikuwa mpya, ilikuwa Phoenix.
Ndio. Nani alikununulia au ulinunua mwenyewe?
Ile baskeli ile nilipata siku ya upadirisho wangu. Siku ya upadirisho wangu sisi tulikuwa tupate magari.
Au ndio. Magari.
Unapata baskeli, haya simama hapo, piga kengele, twenge twenge, unapiga kengele, unapiga baskeli unaondoka. Sasa ile baskeli ikawa napohama kutoka Mgololo, ndio maana ilibaki mpya.
Ndio. Ndio.
Mgololo nilishaitumia miaka miwili.
Ndio.
Napohama gari ile ililetwa kuja kunichukua ilikuwa ni Land Rover 110, haikutosha mizigo yangu. Kwa hiyo nikamwambia baba askofu, baba Tarcisio, baba, baskeli yangu nimeacha kule, sasa hapa nimkuta hakuna hata baskeli, naomba niende nikaifuate.
Ndio.
Nitaichukua nitapakia kwenye magari ya magogo, alafu nitafika nayo. Akasema kama hivyo tulia kwanza, mwachie Padri Mponze ameenda kule aitumie yeye, wewe tutakufanyia utaratibu mwingine.
Ndio.
Kweli kesho yake dereva akaniletea baskeli mpya Phoenix, nikafurahi kweli kweli. Ile imeshaanza kuchoka choka, sasa hii hapa ndio penyewe mpya huku Vigangoni.
Kuchoka umeletewa mpya.
Alafu sasa ilikuwa huku Mgololo hakukuwa na mchanga, unaendesha baskeli kwenye barabara ambayo ni nani. Sasa kufika Irole mchanga ule nikawa naogopa mimi kuendesha kwenye mchanga ule, lakini baadaye nikaanza kuzoea kusema kumbe jamaa wanaendesha hata kwenye mchanga hawaanguki, na mimi basi nikazoea.
Kwa hiyo siku hizi wadogo za mapadri wanapewa magari, lakini zamani
Ya, siku hizi ndio na ni mmoja kati ya watu walioanza kwenye kundi lile la waanzilishi wa kununua magari.
ndio.
Mimi ni mmoja wapo, kwa sababu mimi ni walianza kundi la kwanza, la pili. Father, mnamsikia Father Jafet Mgahe.
Ndio.
Father Jafet Mgahe ndio mtu wa kwanza kwangu kupata upadi. Nilipofika Irole alikuwa na miaka, alikuwa na wa darasa la 5.
Ndio.
Kwa hiyo nimempeleka seminari, amepata upadi mikononi mwangu. Nikaambia jamani, biashara ya baskeli haipo hapa parokiani, atapata gari, Kigangoni atapata pikipiki, kwenye jumuiya atapata baskeli. Kwa hiyo tulinunua kila kitu, gari kusudi sehemu atakapofika mlima ni nani, kuna milima milima, ataenda na pikipiki. Sehemu anaenda kwa wagonjwa ataenda baskeli kama mafuta hayatoshi. Kwa hiyo wa kwanza akawa Jafet Mgahe akapata gari, akaja Jerome Mtakatifu Koro akapata gari, akaja Nzigiro Isaac akapata gari.
Ndio.
Kwa hiyo wote tulihakikisha wanapata magari, tena magari ambayo sio tunanunua mitaani.
Magari, ndio.
Tunaenda yadi, tunatuma mtu anaenda, watu wawili wanaenda Dar es Salaam kutafuta, halafu anatupigia picha kwamba gari zenyewe ni hizi, imetembea kilomita hizi, imetengenezwa mwaka huu, ina uwezo huu. Kwa hiyo tulinunua magari kwa sababu nilionja yale magumu nayopata mimi asipate mtu mwingine, yani kabisa asipate mtu mwingine.
Ndio. Mwingine. Hongera sana baba. Basi nikusogeze tena mbele kidogo mpaka ulipokuwa unaanza malezi yako pale Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho, Jimbo Kuu Katoliki la Songea. Siku ya kwanza kuingia seminarini ulikuwa unajisikiaje?
Kwanza siku ya kwanza kabisa nimeingia, tulikwenda na mwenzetu ambaye alisoma Likonde. Maanake sisi tumesoma huko Peramiho tulikuwa tukujui.
Ndio.
Sasa mwenzetu alisoma Likonde akawa alishawahi fika pale seminarini, kwa hiyo anajua jua mazingira ya pale. Akawa anatupeleka anatutembeza na nini. Kwanza sasa kumbe hapa ni kumbe ndio naanza safari ya upadre. Huku kwingine huko nilikuwa naona kama sasa safari ya upadre inaanza.
Ndio.
Sasa ndio safari ya upadre. Kwa hiyo ninatakiwa nifanye kile ambacho padre anatakiwa kufanya. Na kwa kweli nijiandikia mwenyewe. Nilikuwa nachukua maneno ya Mtakatifu Bernardo. Alikuwa anajiuliza, Bernardo, Bernardo, adui venisti, unatafuta nini hapa? Kwa hiyo maneno yale nikayaandika kwamba Romulo, Romulo, unatafuta nini hapa?
Hapa ndio.
Kwa hiyo nikaanza kujizingirisha kufuata taratibu zile za seminari. Mimi nilitamani kufuata taratibu za seminari kwa sababu walikuwa wanasema ukienda seminari kule sijui kuna kijiji cha mnyonga, wakina nyonga. Nikasema hapa mimi mnyonga siendi. Huwezi kuamini, Mpaka mimi namaliza seminari sikwenda mnyonga. Kwa hiyo sikutaka kwenda mnyonga.
Ndio.
Kwa hiyo nilitamani sana, na bahati nzuri alikuwepo mseminari mwenzetu alikuwa anaitwa Padre Pius, ambaye sasa alifariki baadaye, kufariki Pius Magesa.
Ndio. Ndio.
Alikuwa ni mtu ambaye anaishi utakatifu sana.
Ndio.
Mimi nikasema huyu hapa ndio kuandamana naye, niandamane naye huyu anifundishe namna ya kuishi kama mseminari.
Ndio.
Labda pengine nisije nikaingia pabaya.
Ndio.
Kwa hiyo nilijaribu kufanya hivyo, nikajiunga mwanzoni tu nijiunga na Radio Maria.
Ndio.
Mwanzoni tu naingia kabla sijaanza hata kuvaa kanzu. Hata kanzu yangu ya kwanza ilitakiwa niende Kuria kwenye mkutano wa kama mseminari, sikuwa bado nimepata kanzu.
Ndio.
Padri Fidelis Kidungu ambaye alikuwa wakati huo ni seminari alinipatia hiyo kanzu nivae niende huko kwenye mkutano wa Kuria.
Ndio.
Kwa hiyo nilitamani sana, nilipoingia pale nikasema hapa sasa ni kujifunza, nisome kwa bidii, nidhamu, nifanye kazi kwa bidii, nicheze kwa bidii. Kama nacheza mchezo kwa bidii, kama ni utamaduni nitacheza kwa bidii, kama uwanjani nitacheza kwa bidii, kila mahali nitafanya kwa bidii kusudi nifikie malengo yangu. Na hiyo ilinisaidia.
Ndio.
Ilinisaidia kwenye mambo mengi, ilinisaidia kuingia kwenye mikwara ya hapa na pale, kwa sababu sikuwa najiingiza kwenye makundi sana.
Ndio.
Sasa mimi nilipenda upadre. Sasa mimi niende kwenye, naenda kusomea upadre, alafu nianze kupenda mambo mengine. Nikaona nipende upadre wangu, kama nikipata upadre nitakuwa mtindo gani? Basi.
Siku ya makanzu, tushirikishe furaha yako ilivyokuwa. Ulikuwa umevaa ile ambayo baba yako alikununulia na ile ambayo ulipewa na rafiki yako yule. Sasa rasmi unavalishwa.
Nilipovaa kwanza ile kanzu nilala nayo, nilivaa nikalala na mkanda mpaka asubuhi.
Safi.
Sasa nimeamka kanzu imekunjamana, kumbe nimelala nayo.
Ndio.
Kwa ile furaha ile ya kuvaa kanzu kwa mara ya kwanza, nilifurahi sana. Nikasema
Hebu tushirikishe siku ile ilikuwa ni siku ya namna gani? Alikuja askofu nani?
siku ile alikuwa Askofu Yafunani, alikuwa anaitwa Askofu Mkuu Jacob Komba. Alikuwa tulizoea jina la Yafunani, ndio alikuja kutupatia na akasema, akatuambia haya mavazi mnapata sio ya kuchezea chezea, ni ya kuvaa kwa ibada.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi mimi nilikuwa nafikiri kwa ibada, maana yake kila ninapovaa nipige ishara msalaba kwanza.
Ndio.
Kumbe baadaye nikaona sipigi ishara msalaba, navaa tu. Lakini ilikuwa kazi kweli kweli siku ya kwanza.
Ndio.
Nilivaa kwa furaha.
Ndio.
Kwa furaha sana.